New Year to everyone.
2025 ni mwaka wangu wa kula mema ya nchi.
Ungeongeza na vigelegele hapo nyuma tafadhali. Now I'm having my brother.
Sasa ninaye ndugu yangu.
This is my brother all the way from Nigeria.
Huyu ni ndugu yangu kutoka Nigeria.
He is a prophet and apostle.
Yeye ni nabii na ni mtume.
He's a missionary.
Yeye ni mishonari.
Now, and God assigned him to do the work, his work in Tanzania.
Na Mungu amemtuma kuja kufanya kazi Tanzania.
So God has just connected me with him.
Na Mungu aliniunganisha naye.
And he's a very good friend to me.
Ni rafiki mwema sana kwangu.
Today he did not come to preach.
Leo hajaja kuhubiri.
He just came to greet us.
Alikuja tu kuwasalimia.
Very soon from today, we are going to have a special conference.
Yaani hivi karibuni kabisa tutakuwa na kongamano.
And I know him. God is using him mightily.
Na ninamfahamu Mungu anamtumia sana.
He's a great man of God.
Ni mtu mkuu wa Mungu.
My brother Prophet Prince.
Nataka sasa hivi nimkaribishe mtumishi wa Mungu.
And he will come to the altar. If I was not talking to a witch's people, you will just raise your hand and clap your hand.
Yes. Pigie Bwana makofi kwa ajili yake.
I feel at home.
Najisikia nipo nyumbani.
I've been in Tanzania for getting to 3 years.
Nimekuwepo Tanzania kama miaka 3 nikiwa nakuja Tanzania.
I've been in churches,
Nimezunguka makanisa mengi,
but I have never seen such a church like this.
lakini sijawahi kuona kanisa kama hili la Nabii Muuaji.
I have never seen a church like this.
Lakini sijawahi kuona kanisa kama la Mkunga.
Help me look at your neighbor, say to him or her neighbor,
Hebu mguse rafiki yako mwambie sijawahi ona kama hili.
you are in the right place.
Nyinyi mko mahali sahihi.
Please tell your neighbor you are in the right place.
Mgusa jirani mwambie uko mahali sahihi.
I feel the anointing of the Holy Ghost.
Yaani nahisi upako wa Roho Mtakatifu.
I feel God here.
Najisikia furaha kuwepo hapa.
Prophet, congrats, sir.
Nabii, hongera sana.
You are doing a great job.
Wewe unafanya kazi iliyo kuu sana.
More grace to your elbow.
Wewe neema yako ni kuu sana.
The Lord is taking you from here to a better place.
Mungu anakupeleka kukutoa kupeleka mbali zaidi.
Because I am seeing a cathedral, not a church.
Kwa sababu naona hekalu sio kanisa dogo.
I'm seeing a cathedral, not a
Naona hekalu.
The grace that I see in you
Ile neema ambayo nimeiona kwako
is not the grace to pastor this place.
si neema ya hawa wachache hapa.
It's not the grace to pastor here.
Si neema ya kuchunga wachache hapa.
Hallelujah.
Haleluya. Shangilie Bwana, haleluya, shangilie.
Please, can you celebrate the prophet of the house?
Mpigie Bwana makofi kwa ajili ya nabii.
I want to tell you, you have a father.
Nataka niwaambie hivi, Nyinyi mna baba.
You have a prophet.
Nasema mna nabii hapa.
That is your prophet.
Na huyu ni faida kwenu.
Hallelujah.
Haleluya.
I feel the anointing of the Holy Ghost.
Nahisi upako wa Roho Mtakatifu.
Something is happening here.
Kuna kitu kinatokea hapa.
Now listen very carefully.
Naomba mnisikilize vizuri.
I saw his preaching.
Nikaona mahubiri yake.
I fell in love with him.
Nikasikia kumpenda.
I said, I love associating with this kind of people.
Nikafurahia kuongea naye huyu mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hear me.
Naomba mnisikilize.
When people begin to talk about you,
Lakini watu wakianza kukuongea,
there is evidence that God is working with you.
maana yake Mungu anafanya kazi na wewe.
There is evidence that God is working with you.
Maana yake Mungu yumo ndani yako anafanya kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
And when I enter,
Na nilipoingia hapa Tanzania, nilipofika Tanzania,
when I enter, I sat down there. I began to see the move of God.
nikaanza kuona uwepo wa Mungu.
I said, no wonder.
Nikasema ndiyo maana Nabii Yesu alisema
Prophet, Jesus said, I will build my church, and the gate of hell shall not prevail.
nitalijenga kanisa ila malango ya kuzimu hayatalishinda.
Hallelujah.
Haleluya.
You are going somewhere.
Unaenda mahali, nasema kuna mahali unaenda mahali.
I said you are going somewhere. I said you are going somewhere. Hallelujah.
Haleluya.
Hold your prophet.
Amen.
Mumshikilie nabii wenu.
Hold your prophet.
Nasema mshikilieni vizuri nabii wenu.
Love your prophets.
Mpendeni huyu nabii wenu.
Obey your prophets.
Muheshimu huyu nabii,
Because that is your prophet.
kwa sababu huyu ni faida kwenu.
God has given you a man.
Mungu amewapa mwanaume
He have the heart for God.
ambaye ana moyo wa Mungu, anampenda Bwana.
He loved God. Hallelujah.
Amen.
And I want to tell you, sir,
Nataka nikwambie nabii,
I identify with you.
nimejitambulisha kwako.
So this is my church.
Hii ndilo kanisa langu kwa
Hallelujah.
hili ndilo kanisa langu kuanzia leo.
Now listen very carefully.
Sikiliza vizuri.
When I was sitting down,
Nilipokuwa nimekaa hapo chini, Mungu alianza kusema na mimi.
the Lord began to speak to me. When I saw your sacrifices,
Nilipoona namna mnavyotoa sadaka, nikaona unyenyekevu wenu, nikaona namna mnavyotii,
I saw your humility, I saw your obedience. I had a word in my ear
nikasikia neno sikioni mwangu
that I should tell the church, there are 30 of you.
kwamba niwaambie kanisa, kuna 30 kati yenu
God has opened a door for.
Mungu ameshafungua milango.
God has opened doors for.
Mungu alishafungulia milango
There are 30 of them.
30 katikati yenu.
Heaven has opened a door for you.
Mbingu zimefunguka kwenu, milango ya ndoa, milango ya baraka, milango ya kibali na milango ya ushindi.
Doors of marriage, doors of prosperity, doors of favor, and doors of increase. 30 of you.
30 katikati yenu.
I don't know you, but God knows you.
Mimi siwajui, lakini Mungu anawajua.
He knows your house address.
Mungu anajua mioyo yenu, anajua machozi yenu, anajua mnachopitia.
He knows your cry. He knows what you are passing through. And I have somebody help her there, help her, help her, help her, help her there, help her there.
Msaidie, msaidie.
I have come as a voice to prophesy to 30 of you
Na nimekuja kama sauti nije nitabiria watu 30 ya kwamba kuanzia
that beginning from today, your marital doors has opened.
tayari ndoa zenu zimefunguka, milango imefunguka ya ndoa.
Your financial doors has opened. If you believe that, shout fire.
Kama unaamini sema fire, fire, fire.
Shout fire. Shout fire. It has opened for you.
Pokea hiyo milango imefunguka kwako, imefunguka.
It has opened for you. It has opened for you. Somebody shout fire.
Hebu piga kelele sema fire,
Somebody shout fire.
piga kelele sema fire.
30 of you.
Watu 30 katikati yenu,
Beginning from now to this Sunday,
kuanzia leo mpaka Jumapili, mpaka mwisho wa mwezi huu,
to the end of this month, the third quarter of this month, you will be among the 30 person
kuanzia leo mpaka mwisho wa mwezi huu, nyinyi ndiyo ambao mtakuwa na ushuhuda wa mwezi
that will stand at this altar to testify
huu. Jumapili wengi mtasimama hapa kushuhudia kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Somebody shout fire.
Hebu piga kelele sema fire.
Fire.
Hear me.
Nisikilize,
You have crossed Jordan.
nyinyi mmevuka Yordani.
Joshua chapter 4 verse 1.
Yoshua mlango wa 4 mstari wa 1.
Joshua chapter 4 verse 1.
Yoshua 4 mlango wa 4 mstari wa kwanza.
The Bible says that when all the people have clean crossed Jordan,
Biblia inasema wakati ambao watu wote walipovuka mto Yordani,
God began to speak through the mouth of Joshua.
na Mungu akaanza kuongea na Joshua nabii ya kwamba nabii,
Prophet, God give me a word to your church.
Mungu amenipa neno kwa ajili ya kanisa lako.
What you just did today
Hiki ambacho umekifanya leo hiki ni cha unabii.
is prophetic. It's prophetic.
Nasema ni unabii.
It may look foolish to some of you,
Inaweza ikaonekana ni cha kijinga kwa baadhi yenu, lakini huu ni unabii.
but it is prophetic. And God began to speak to me.
Na Mungu Alianza kunihudumia
That I should announce to the church,
ya kwamba nilitangazie kanisa
you have crossed over your Jordan.
ya kwamba mmevuka Yordani,
You are entering your promised land.
mmeingia kwenye ardhi ya ahadi,
You have crossed over your Jordan.
mmevuka Yordani, mmeingia kwenye ardhi ya ahadi.
You are entering your promised land. You have crossed over your Jordan.
Anasema mmevuka Yordani, mmeingia kwenye ardhi ya ahadi, mmevuka umaskini,
You are entering your promised land. You have crossed over poverty. You have crossed over failure.
mmevuka kushindwa, mmevuka kukataliwa,
You have crossed over rejection. You have crossed over backsliding.
mmevuka kurudi nyuma.
You have crossed over shame.
Kuanzia leo mmevuka aibu,
You have crossed over reproach.
mmevuka kuaibishwa,
You have crossed over delay.
mmevuka kucheleweshwa, mmeingia kwenye ardhi ya ahadi, mmeingia ahadi, mmeingia ahadi yenu.
You are entering your promised land. You are entering your promised land. You are entering your promised land. Somebody shout fire.
Piga kelele, sema fire!
Fire!
So shall it be
Ndivyo itakavyokuwa
in Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Amen.
By the grace of God,
Amen.
Kwa neema ya Mungu,
I'm a father of 4 children
mimi ni baba wa watoto wanne
and 1 granddaughter, 1 grandchild.
na nina mjukuu mmoja.
I have a church in Nigeria,
Nina kanisa kule Nigeria,
but God sent me here for a mission work.
lakini Mungu amenituma hapa kama missionary.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
And since we step into Tanzania, since I stepped into Tanzania,
Lakini toka nipokanyaga Tanzania,
God has been so faithful,
Mungu amekuwa mwaminifu kwangu.
using us in different ways, places.
Na katika kutembea kwangu katika maeneo tofauti,
I'm an author of a book.
mimi pia ni mwandishi wa vitabu.
God has helped me to write 3 books.
Nimeandika vitabu vitatu sasa.
Destroying the Evil Gates.
Kuharibu malango ya uovu,
Wovu Sawa. The Prayer of Jabez.
maombi ya Yabesi,
And destroying the yoke and the yoker.
na kuvunja nira na mbeba nira.
Hallelujah.
Mungu awabariki,
Cause his face to shine upon you.
awaangazie nuru ya uso wake.
Before the end of this week,
Kabla ya mwisho wa wiki hii,
some of you will give an embarrassing testimony.
wengi wenu mtatoa shuhuda ambazo zitawatesa watu.
Testimony that will embarrass your enemy.
Nasema ushuhuda ambao utawavuruga watesi wako.
I don't know whom I'm talking to.
Amen.
Testimony that will embarrass your enemy.
Nasema mtatoa shuhuda ambazo zitawavuruga akili maadui zenu.
Amen.
I pray for you.
Nawaombea,
Amen.
Let the grace of God rest upon your life.
Amen.
acha neema ya Mungu iwafunike.
All the prophetic word you have received here today,
Kila neno la unabii ulilopokea hapa leo,
none of them will fall to the ground.
hakuna itakaloanguka chini.
Amen.
Before the end of this week,
Kabla ya mwisho wiki hii
you are returning with testimony.
utakuja hapa na shuhuda.
I say you are returning with testimony.
Nasema utakuja hapa na shuhuda.
Amen.
You are in the right place.
Wewe uko mahali sahihi.
Amen.
I've never seen a church in Tanzania
Mimi sijaona kanisa kama hili Tanzania.
like this church.
Kama hili.
Amen.
I'm not trying to exaggerate or please you.
Yes, yes.
I'm not trying to please them.
Sijaja hapa kama kuwatia moyo, hapana.
But I am telling you the truth.
Na waelezeni ukweli.
I've never seen a church where the Holy Ghost is moving.
Sijaona kanisa kama hili. Mahala ambako Roho Mtakatifu anatembea hivi,
Amen.
If they call for prayer,
kama ni maombi, utaona watu wanaomba.
you see people praying. Hey, it's only here. Praying.
Maombi.
I said, this man, I said to myself, this man, the prophet, must come from Nigeria.
Yeah, aliniambia kweli, huyu mtu nabii. Huyu jamaa ni Nigeria huyu.
Because he's prophetic.
Huyu yuko unabii zaidi na anajua maombi.
And his prayer, you can only find it in Nigeria.
Haya hapa yanapatikana Nigeria peke yake.
Amen.
And when I asked him, he showed me his spiritual father,
Na nilipomuuliza akanionyesha baba yake wa kiroho
who was a very good friend of mine, my prophet we respect in Nigeria.
ambaye pia amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu na anaheshimika sana kule Nigeria.
I said, no wonder.
Ndio maana nikasema ni kweli, si ajabu.
The grace is at work here.
Ndio maana neema ipo kazini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Your sacrifices will speak for you.
Nasema sadaka zenu zitaongea kwa niaba yenu.
Your obedience will speak for you.
Utii wenu utaongea kwa ajili yenu.
Keep on sacrificing.
Endeleeni kujitoa.
Keep on giving.
Endeleeni kutoa.
Don't allow yourself to be deceived.
Acha kabisa, kamwe usidanganyike.
Are you hearing me?
Hivi mnanielewa vizuri?
Yes. Until your heaven open.
Mpaka uone mbingu zako ziko wazi.
God bless you.
Mungu awabariki.
I said the Lord bless you.
Nasema Mungu awabariki.
Cause his face to shine on you.
Nuru yake, nuru ya uso wake uangazie.
I want to teach them a song.
Nataka niwafundishe wimbo.
I want to teach them a song.
Nataka niwafundishe wimbo.
It is my turn to shine.
It is my time to shine.
I say it's turn by turn.
I say it's turn.
Now my turn.
Now my time.
It is my turn to shine.
It is my time to shine.
So as you are living here today,
Unapoondoka hapa leo,
it is my turn to shine.
ni wakati wangu wa kung'aa.
It is my turn to shine.
Ni wakati wangu wa kung'aa.
You are opening your door. It is my turn to shine.
Ni wakati wangu wa kung'aa.
Am I talking to somebody?
Hivi naongea na watu.
Shout fire!
Piga kelele, sema fire.
This is the vibe altar.
Hapa ni fire, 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 fire.
It is the vibe on top of the vibe, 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 vibe.
Akasema sijaona mtu akiondoka.
Believe I've gone to a lot of churches.
Nimetembea makanisa mengine masaa mawili ukiwachelewesha unaona watu wanaondoka.
In 2 hours only, people will start to leave.
Akasema hili sasa ndo kanisa nilikuwa nalitafuta hili.
But this is the church I've been looking for.
Mpe Bwana makofi kwa ajili ya mkunga.
May you put your claps for
Mkunga. Mkunga. Mpigieni Bwana makofi kwa ajili ya mkunga.
Okay.
Mungu akubariki mkunga.
Thank you. Thank you. I just want to appreciate God.
Nataka ni mshukuru ndugu yangu, asante sana.
Brother, thank you very much. When we went to the office, he asked me the same question.
Tulipoenda ofisini aliniuliza maswali hayo hayo.
And he told me that, are you a Nigerian?
Aliniuliza, je, wewe ni Mnigeria?
Where did you get your ministry? Because the
Akauliza, ulipataje huduma hii?
kind of ministry you are doing is our Nigerian ministry.
Aina ya huduma unayoifanya ni kama kule Nigeria.
Then I showed him my mentor,
Nikamwonyesha baba yangu wa kiroho
who anointed me in the vision many years ago.
ambaye alinipaka mafuta kwa ajili ya maono haya miaka mingi iliyopita.
Then he told me, no wonder, no wonder.
Akasema ndiyo sababu.
Because for 3 years I've been in the country, I've been within.
Kwa miaka mitatu ambayo amekuja hapa,
I've never found the church like this one.
anasema sijawahi kuona kanisa kama hili.
And he mentioned to me some pastors and bishops,
Na akataja baadhi ya wachungaji na maaskofu, makanisa makubwa kabisa.
some big, big churches. But he told me I've never seen the anointing and the move of the Holy Spirit like this one.
Lakini akashuhudia kwamba sijawahi kuona upako na uwepo wa Mungu wa namna hii.
And I told me from today, while I'm in this land,
Na nikamwambia kuanzia leo, wakati nikiwa hapa kwenye ardhi hii, hii itakuwa kanisa langu.
this will be my church. Because now I felt the anointing of God, and I've just felt at home.
Kwa sababu kwa kweli nimejisikia niko nyumbani.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are not taking it for granted.
Hatuchukulii poa.
This is a prophetic.
Huu ni unabii.
And he told me God showed him as he prophesied here,
Aliniambia kile ambacho Mungu alichomuonyesha kama alivyotabiri hapa alipokuwa amekaa pale,
while he was sitting there, that God, this place is very small,
ya kwamba eneo hili ni dogo sana,
and God, and he saw the cathedral.
na yeye ameona hekalu kubwa.
The cathedral is multitude of people. Sema amen.
Hekalu lilojaa watu.
So we just want to appreciate and receive this prophecy.
Na lazima tumshukuru Mungu kwa ajili ya unabii huu.
May you raise your hand up, we receive this prophecy.
Inua mikono yako miwili juu.
Say after me, say, Oh Lord Jesus,
Hebu ongea maneno haya, sema Bwana Yesu,
we appreciate you for your angel.
tunakushukuru kwa ajili ya malaika wako
Tunakushukuru kwa ajili ya malaika wako
You have come with your anointing and your assignment and your message
ambaye amekuja na ujumbe na upako kutuletea,
ambaye amekuja na ujumbe na upako kutuletea,
Ambao wamekuja na ujumbe na upako kutuletea
that this place is very small,
ya kwamba eneo hili ni dogo sana,
ya kwamba eneo hili ni dogo sana,
ya kwamba eneo hili ni dogo sana,
that you are taking us to another place.
ya kwamba unatupeleka kwenye eneo kubwa zaidi.
Ya kwamba unatupeleka kwenye eneo kubwa zaidi.
In a very huge and big church.
Katika kanisa kubwa ambalo ni zuri zaidi.
Na
Katika kanisa kubwa ambalo ni zuri zaidi.
And you are going to turn us to be a billionaires.
Na utaenda kutubadilisha kuwa mabilionea.
Na utaenda kutubadilisha kuwa mabilionea.
And you are going to make us to be a multitude of people on the earth.
Na utaenda kutufanya kuwa wengi zaidi.
Na
Utaenda kutufanya kuwa wengi zaidi.
I just want to decree and connect with these prophets.
Ninatabiri na kujiunganisha na unabii huu
Ninatabiri na kujiungamanisha na unabii huu
that amongst of the billionaires,
ya kwamba mimi ni
amongst of the billionaires,
ya kwamba kati ya hao mabilionea
Ya kwamba kati ya hao mabilionea
I will be one of them.
mimi ni mmoja wao.
Mimi ni mmoja wao.
Amongst of the multitude of people, the son of the sniper one,
Kati ya wana wa nabii the Sniper,
Kati ya wana wa nabii the Sniper,
I'm the one.
mimi ni mmoja wao.
Mimi ni mmoja wao.
Bring it to fulfill it.
Na hili litatimia.
Na hili litatimia.
Make it to become.
Bwana, ulifanye lije kwangu.
Bwana, ulifanye lije kwangu.
We are blessed.
Nimebarikiwa.
Nimebarikiwa.
You may bless your servant too.
Na umbariki mtumishi wako pia.
Na umbariki mtumishi wako
In 2025,
Mwaka 2025
Mwaka 2025,
I will always cross and go with my prophets.
nitavuka na nitaenda na nabii wangu.
Nitavuka na nitaenda na nabii wangu.
Only one thing I know,
Na kitu kimoja nachojua,
Na kitu kimoja nachojua,
that I will never sink.
kamwe sitazama.
Kamwe sitazama.
I receive it.
Napokea.
Napokea.
It is done.
Imekuwa.
Imekuwa.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Mungu akutende kwa mema.
Amen.